Mbunge wa viti maalum kupitia ngazi ya vijana Mheshimiwa Zainab Abdalla Issa amesema elimu ni nyenzo muhimu ya maisha na ni njia mojawapo inayomsaidia mtoto kujenga maisha bora sawia na kupata nafasi ya kusoma kwa bidii, kutimiza malengo mazuri ya sasa na baadaye, ili kuweza kutambua haki na wajibu katika kutatua changamoto na kuchangia maendeleo ya jamii. Matamshi hayo yametamkwa mara baada ya kufanya ziara yake katika jimbo la Micheweni na jimbo la Wingwi mkoa wa Kaskazini Pemba.
Naweza kuyaandika kupitia taasisi hii. Lakini la pili, swala la elimu. Mimi naamini bila elimu pengine nisingekuwa hapa. Kwa hiyo lazima tuhakikishe watoto wetu wanasoma. Na faida ya mimi kusoma mmeiona leo, nimerudi nyumbani kuja kusaidia ndugu zangu. Kwa hiyo lazima tuhakikishe watoto wanasoma. Kwa hiyo taasisi yangu pia itafanya kazi ya kuwasaidia watoto ambao hawana uwezo aidha wa ada au wa mahitaji ya shule, kuhakikisha tunawawezesha mahitaji ya shule, wasome, watimize ndoto zao.
Katika ziara hiyo pia Mheshimiwa Zainab amezitembelea maskani za Chama cha Mapinduzi jimboni humo sambamba na kukabidhi saruji 15, bati 30 katika maskani ya Mgeta, fulana 1000 kwa vijana wa hamasa wa mkoa huo, TV 3 na ving'amuzi katika maskani ya Majenzi, maskani ya Kiuyu Mbuyuni, Micheweni, maskani ya Wingwi Mapofu, pamoja na kuahidi matofali 500 katika ujenzi wa tawi la Kandani.
Mimi ni mbunge wa vijana wote, nataka tuwasaidie vijana bila kuwabagua. Na vijana wakiona kweli mimi nimewasaidia, hawatakuwa na sababu ya kwenda chama kingine wakafanye nini? Kama huku mambo yote yanakwenda huko kwengine, wewe kijana unaenda kufanya nini? Maanake vijana hawa hatuhitaji kutumia nguvu kuwashawishi, wenyewe wataona hapa sehemu salama ya sisi kwenda ni Chama cha Mapinduzi. Na mimi nakuhakikishia Mheshimiwa mbunge, kama kuna kijana hapa Wingwi alikuwa hajui yuko wapi anaenda wapi, chini ya uongozi wangu kama mbunge wa vijana, vijana wote watakuwa chini ya Chama cha Mapinduzi. Na hatutatumia nguvu, hatutawalazimisha, lakini kwa kazi tutakazozifanya wataona kabisa bwana, mahala salama ya kwenda kusikilizwa na kutatuliwa shida zetu ni ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na mimi kiu yangu, nitakapoondoka mimi 2030, basi tupate vijana wengi wabunge wa vijana ambao watakuja kusaidia hapa tena.
Ndugu zangu, naomba niwaambie kitu kimoja. Njia pekee ambayo itatufanya tuweze kufikia katika nchi ya ahadi ni kuweza kumpa mashirikiano ya dhati ili kuweza kufanikisha kile ambacho amekiahidi kutufanyia, hasa wanajimbo la Wingwi.
Lakini vile vile tushukuru kwa ujio wa Mheshimiwa mbunge wa viti maalum vijana wa Chama cha Mapinduzi, kwa ujio wako wa kupanga kuingia katika jimbo letu la Micheweni. Tumefarijika sana kupata Mheshimiwa mbunge kwa ajili ya kuja kuona vijana, lakini vile vile kugusia jumuiya na kuzigusia chama, lakini vile vile kugusia masuala ya maendeleo katika Chama cha Mapinduzi. Tumefarajika sana kwa ujio wake na tumenufaika na tumepata mengi, kwa sababu Waswahili wanamsema, wanasema ngeni awia mwenyeji apone.
Nikiripoti langu jina ni mimi Mohamed Othman na hii ni Rada Online TV Pemba.